Are redeemed. Watu wanalipa pesa mingi, madola, kukomboa meli imetekwa na Al-Shabaab. Lakini sasa Yesu alitangulia akatukomboa kabla hatujatekwa.
Amen.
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 That is how far God can go. Only because of love. John 3:16 inasema, Yohana 3:16 inasema, for God so loved the world. He so loved the world. Love is expensive. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako upendo una gharama.
Upendo una gharama.
Amen. It was all out of love that he gave his one and only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Bwana asifiwe sana. Kipengele kingine hapo kwa redeemed tunaona Colossians 1:14. Wakolosai 1:14 nasema, in whom we have redemption, the forgiveness of sin. What is redemption? Si answer imepeanwa hapo. The forgiveness of sin. What is the price? What is the price of redemption? The forgiveness of sin. That is the price. Hallelujah. Yeye alienda msalabani kulipa deni inaitwa forgiveness of sin. Katika Wakolosai 1:14. In whom we have redemption, the forgiveness of sin. Sasa kuna kipengele cha nne inaitwa no condemnation. Sema no condemnation.
No condemnation.
If God doesn't condemn you, who is this devil that should condemn you? Kama Mungu hakuhukumu. Maandiko yanasema kama mbingu zilivyo juu sana na nchi, ndivyo Mungu anatupa dhambi zetu mbali. As far as the east is to the west, that is how far Mungu anatupa dhambi zetu na hazikumbuki tena. Lakini kwa ajili ya sababu moja ama nyingine, we keep on reminding ourselves. Ama saa ingine hata shetani mwenyewe anaendelea kutukumbusha madhaifu yetu, maunyonge wetu, na mara nyingi anazipea majina matamu matamu ati hizo ni weaknesses. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingine unaweza kukubaliana na yeye, lakini that is a very fresh lie. Hiyo ni uongo ambayo ni fresh from the devil, ambao unasema ati hizo ni weaknesses, kwa sababu ana baptize ionekane ati kwamba si mbaya sana. Haleluya. Na anaziita weaknesses, lakini in the true sense Biblia inasema no condemnation. Mungu akisha kusamehe, he does not condemn you. Haleluya. Maandiko yanasema God convicts you unto salvation, the devil condemns you unto death. Mungu anakushawishi, anaconvict uokoke. Haleluya. Ni kama mtu anakupenda, si atakuonya na akwambie ukweli, lakini ukisaidika, si faida ni kwa nani? Ni kwako. So God convicts you. Mambo mengine saa zingine Mungu mtoto anachapwa na baba yake kumrudisha out of love. Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi you may never see the benefits when you are undergoing the pain ya kuchapwa. But later on, hata watu wengine wanakujanga wanapea mwalimu, mwalimu asante. Wanakutana wakiwa wakubwa, wametoshana na mwalimu, wanaambia mwalimu asante, ulinichapa. Angalia mwalimu, nilifanya bidii, nilikuwa mtukutu, lakini kama sikukuchapa kwako singekuwa naendesha ile gari. Na unapea mwalimu mkono. Haki. Ukweli kabisa, true story. True story. Unapea mwalimu mkono, unamwambia mwalimu unakunywa soda gani? Mwalimu ulinichapa, ulinisaidia, nilikuwa mtukutu, kama sikukuchapa kwako. Sasa huu utukutu ungeendelea, asingefika mahali nilifika. Hallelujah.
Amen.
True story. Condemnation, no condemnation. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Romans 8:1. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Romans 8:1. There is therefore now no condemnation.
Na mara nyingi sisi tunasikia kuhukumika, unakumbuka kumbuka mambo ya zamani. Haleluya. So ujue huyo ni shetani yako kazini. Mungu siku zote hawezi kukuhukumu. Ukisikia roho ya kukuhukumu hukumu, ama unakutana na mtu saa yote anakukumbusha mambo ya kale, usifikiri ni vile ulinifanyia vile. Ama mtu anaweka record ya wrong. Wajua kuna watu hawawezi kukushukuru kwa jambo moja, lakini anaweka list ya mambo yote ambayo umefanya, record of wrong. There are so many people who are good in wrong record keeping. They are professionals in wrong record keeping. Kama vile tunakuwa na bookkeeping. Hallelujah, my accountants. So there are such people. Na saa zingine you will be doing yourself, you will be unfair to yourself. Kwa sababu una keep on remind weaknesses, makosa yale vitu ulifanya, zile failures, na zinakurudisha nyuma kwa sababu you never go ahead. Kwa sababu hizo vitu kama zinakufunga, hautoki mahali pale. Saa zingine ni mawazo inakuja. Saa zingine inakukumbusha God remind you of the past. Sasa mtu mwingine akakuja na msemo akasema, when the devil reminds you of the past, remind him of his future. Sasa hapo atakukoma. Haleluya. Hapo atakukoma. When he reminds you of your past, remind him of his future. Akianza kukwambia ulikuwa hivi na hivi na hivi, huwezi endelea, wewe sijui ulifanya hivi, na hizo vitu zinataka kurudisha nyuma, zinataka kufanya uwe dhaifu na mnyonge. Wewe naye mwambie, remind him of his future. Bwana asifiwe sana. There is now therefore no kipengele cha tano kinasema related to God through propitiation. Propitiation is the satisfaction of God's holiness. Tulisema propitiation is the side of God fulfilling, yani ile wrath, removing the wrath, kuondoa ile ghadhabu ya Mungu upon the sinner. Haleluya. Yani kuondoa ile ghadhabu juu ya yule mwenye dhambi. Sasa hiyo ni sehemu ya upande wa Mungu, inaitwa propitiation. Yani ile ghadhabu ya Mungu imeondoka. Kwa ajili ya nini? Because the satisfaction of God's holiness. Yani mpaka tutimize sheria yote ya Mungu kuwa yeye ni mtakatifu. Sasa hiyo kazi Yesu aliifanya kwa niaba yako na kwa niaba yangu mimi. Bwana asifiwe sana. So in Romans 3:24 to 26 inasema, Romans 3:24-26 inasema, being justified as a gift by his grace through the redemption which is in Christ Jesus. It is a gift. Ambia wenzako, it is a gift.
It is a gift.
Gifts are not deserved. Hallelujah. Ukisikia kitu inaitwa gift, you don't deserve it. Wages, we deserve wages. Mshahara wa mwisho wa mwezi, you deserve that. You have worked for it. But hapa tunaambiwa kwamba it is a gift. We are related to God through the propitiation, the satisfaction of God's holiness. Lakini nasema being justified as a gift by his grace through the redemption which is in Christ. Justification. Just as if you have never sinned. Hallelujah. So it is a gift. Kama vile mtu anakuletea zawadi. Yaani ukisikia ni gift, yani si kwamba it is not out of your hard work. It is out of ile kazi Yesu aliyofanya. Hallelujah. So huu wokovu tunaambiwa kwamba kuna position and possession. Hallelujah. Kuna ile nafasi yetu na ile vitu tunavyorithishwa na wokovu. Afagia nyumba aweke matakataka chini ya carpet. Sasa dhambi zetu aliziondoa, ndio sababu hatuzikumbuki. Tungekuwa tunazikumbuka zingekuwa zimefunikwa. Sasa ule uvundo ukitoka, ama ile harufu inatukumbusha.
Lakini kwa sababu ni kufagiliwa, sasa hata uvundo hauko. Haleluya. Lakini sasa shetani naye anazaliwa atoe uvundo, aanze kuuleta vitu vilivyovunda, yani ile mambo tumesahau, usianze kuya, yani kama vile ng'ombe ikishakula nyasi isirudishe kutafuna tena. Haleluya. So Mungu anasemaje hapa? Sins have been removed by the blood of Jesus. Hii damu imefanya kazi nyingi ndani ya maisha yetu, damu ya Yesu. For by his wounds you have been healed. Sasa ukisikia kwa mapigo yake umepona, hapa nataka kila mmoja awe na right, uwe na right ama hakikisha kudai haki zako. Bwana asifiwe sana. So kila mmoja ako na uwezo wa kudai haki zake. Number 7 inasema vitally joined together with Christ for judgment of the old self and to a new walk. Yani umesulubisha mambo ya zamani, sasa umeanza na umefungua a new chapter. Hallelujah. Crucified with Christ. Tumesulubishwa pamoja na Kristo. Romans 6:6. Hallelujah. Knowing this, that our old self was crucified with him, that our body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves to sin. Hallelujah. Hatuko mateka wa dhambi tena. Tumesulubiwa. Kitu imesulubiwa ni kitu imekufa, haiko alive tena. Hallelujah. Sasa kitu ikiwa ukiona mtu ameokoka tena anarudi rudi, kuna vitu hajasulubisha. Hallelujah. So tupeleke hizo vitu ziende zisulubishwe, zile zinataka kuturegesha regesha nyuma. So crucified with Christ, dead with Christ. Tena vikakufa na Yesu. Buried with Christ. Hallelujah. Hapo si nitasoma verse nyingi sana, lakini kuna crucified with Christ, dead with Christ, buried with Christ. Romans 6:4 inasema, therefore we have been buried with him through baptism into death, in order that as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too might walk in the newness of life. Hallelujah. Nafikiri ni self-explanatory. Bwana asifiwe sana. So died with Christ, no, crucified with Christ, died with Christ, buried with Christ. Hallelujah. Raised with Christ to walk by a new life principle. Wakati Yesu alifufuka na sisi pia tukafufuka. Hallelujah. Kuna kazi nyingi ilifanyika, wapendwa. Bwana asifiwe sana. So kuna kipengele cha 8 kinasema free from the law. Hallelujah. Free from the law. Yaani hauko chini ya sheria tena. Sheria inatawala mwili kwa ukali. Sheria inatawala mwili kwa ukali. Kitu inaitwa sheria. Na pasipo sheria hakuna dhambi. Lakini sheria ilipoingia dhambi ikaingia. Haleluya. Na kwa nini sheria iliingia? Ilikuwa ni kuandaa. Ilikuwa ni kama kuandaa kuja kwa Yesu. Haleluya. Sasa Yesu akishakuja unaendelea kushikilia ile maandalizi ama unamshikilia Yesu mwenyewe sasa. Unajua Yesu walikosana na Mafarisayo na Masadukayo kwa ajili ya nini? Waliendelea kushikilia sheria, maandalizi ya Yesu. Yesu ashafika, bado wako kwa maandalizi. Ndio wakaulizwa, sasa mkiwa na bwana harusi tena mnataka kufunga ama ni kusherehekea? Bwana harusi na bibi harusi wako hapo, mko karamuni. Sasa mtaendelea kufunga ama mtasherehekea karamu? Kuna mambo yalipitwa na wakati. Ni kitu kizuri. Yesu aliambia wanafunzi wake ni kitu kizuri, lakini kimepitwa na wakati. Lakini tena bado kutakuwa na wakati wa kufunga hapo baadaye, nitakapoondoka nitawachia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. So free from the law, dead to the law, umekufa kwa sheria, delivered from the law. Bwana asifiwe sana. Dead from the law and delivered from the law, yani tumeokolewa kwa sheria.
Kipengele cha 10, we are children of God. Children of God. Wewe na mimi tu watoto wa Mungu. Hallelujah. John 3:7 nasema, do not marvel that I said to you, you must be born again. Ukizaliwa mara ya pili umezaliwa katika roho, na yule anayekuzaa ndio baba yako, na yule anayezaliwa anakuwa mtoto wa yule mwenye kuzaa. So we are children, you and me. Bwana asifiwe sana. We are children of God kwa sababu tumezaliwa na Mungu. Amen. Katika kuzaliwa na Mungu, we have been born again, we have been quickened, yani tumehuishwa, tumefanywa upya. Yani ona, ukizaliwa yani upya pia ni kama mtoto mdogo ukiwaweka hapa na mtu mkubwa wakimbie, watumwe pamoja, mtoto atarudi mbele ya mtu mkubwa. Ama utume mtoto mdogo dukani na urudi utume mtu mkubwa dukani, mtoto mdogo atarudi mapema dukani. So we have been quickened. Ulipozaliwa mara ya pili hivi tukafanywa tukawishwa, ndio unakuta hata wazee wanasimama hours and hours wakihubiri Injili, si kwa nguvu zao, because we have been quickened. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo hatungefanya kwa nguvu zetu za kimwili ama kule ile miaka tumeenda katika miaka ya kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu we have been born again, we have been quickened. Hallelujah. Ukisikia mtu akisema mimi sijisikii kwenda kesha, sijisikii kuomba, sijisikii kusoma neno, hujisikii. Hebu sikia hiyo neno sijisikii, sijisikii kusalamia huyu mtu. So ile kitu unahitaji ni quickening. Hallelujah. You have been born again, you need to be quickened. Hallelujah. Uhuishwe tena. Niko na usingizi, sisikii kuomba. Hallelujah. Hatuombi kwa sababu tunajisikia ama hatujisikii. Hallelujah. Hatuji kanisani kwa sababu tumejisikia ama hatujisikii. Tunakuja kwa ajili tumefanya nini? Tumewishwa upya. Hallelujah. Huku ni kuwishwa. Yani tumefanya, yani you have been, ni kama vile gari imeenda sana, sasa unaipeleka service. Si tunapeleka magari service? Hallelujah. Na ikitoka hapo inakaa kama as new, as powerful as new, kwa sababu to have been quickened. Bwana asifiwe sana. Children of God, we are a new creation. Tumefanywa kiumbe kipya, viumbe vipya, regenerated. Hallelujah. Regenerated. Ni kama kuna wakati nilisema transformation from the word metamorpho, yani metamorphosis, yani unaenda stage ya kufanya upya mpaka unatokea unakuwa a very beautiful butterfly. Regeneration, yani unakuwa regenerated. Hallelujah. Yani hivi ni vitu yani saa ingine unashangaa, huyu jamaa alikuwa ni mlevi, aliokoka, ameanza kuhubiri Injili. Direct the opposite. Paulo ndio huyu, alikuwa amechukua barua ya kuua Wakristo, amekutana na Yesu, amepigwa mieleka, yeye ndiye anaitetea Injili hata in the, yani hata katika utayari wa kuuliwa, lakini ako tayari kuhubiri Injili. Ni vitu gani hizo zinafanyika? You may be wondering. Basi hii inaitwa nini? Inaitwa regeneration ama kufanywa upya. Bwana asifiwe sana. Na vitu kadha wa kadha. Sasa kuna hii kipengele cha 10 kinaitwa adoption, placed as adult sons. Yani Mungu ametuadopt, ametufanya kuwa watoto